Somo katika kitabu cha Ayubu. Bwana alimjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani aliyeifunga bahari kwa milango hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Nilipolifanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia, nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango, nikasema, utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Neno la Bwana.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. Hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana ni za. Maana usema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake. Wapanda mbinguni, wateremka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba, ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni kwa maana fadhili zake ni za. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, Naye huwaleta mpaka bandari walioitumaini. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Neno la Mungu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo. Na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia? Amka. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, Nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Neno la Bwana.